Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa Zuchu. Ameweza bwana kuandika hapa ujumbe kwenye akaunti yake ya Twitter. Na umeleta gumzo kweli kweli. Ujumbe huu wa Zuchu. Zuchu bwana ni mtu fulani hivi ambaye pia anapenda masihara ya hapa na pale. Na mimi nikaona si ni ungwana kuwaletea wanafamilia wa Together Online na nyie muweze kufurahishwa na hawa mastaa wenu bwana. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Zuchu aliweza tu kuposti kwenye akaunti yake, by the way sio Twitter jamani, I'm sorry, ni Snapchat. Ameweza kuposti huu ujumbe ambao unasema kwamba mwanamke mwenye heshima hatoi kichwa nje ya shuka mume wake akijamba. Aya bwana, eti mwanamke mwenye heshima hatoi kichwa nje ya shuka mume wake akijamba. Sasa kwamba mwangalieni Zuchu kwa umakini asije akawa kama Makonde. Huyu mwingine sasa kwamba ngoja leo nijaribu, akitoa tu basi nijue huyu sio, huyu hana heshima. Kwa sababu kwamba basi namtimua mke wangu maana huwa anaamka kabisa nikijamba. Mwingine akaja akasema mbona matusi tena ndio yamekuwa hayo tena jamani. Huyu akaja akasema matusi gani wewe naye kwani hujambi? Sasa kwamba akijamba mumeo usitoe kichwa nje kama umelala. Ule ushuzi huo huo ndo unaitwa kuvumiliana kwa raha na shida. Kwa sababu kwamba sio kweli bwana, ni utani tu huo, na Zuchu anafanya ni utani tu kuandika hivyo. Du, anasema kwamba tukikaa ndani ya mashuka na harufu hizo na corona jamani, si utatoka umekufa kabisa rafiki yangu. Mwingine akaja akasema unaweza kuta simu kamwachia Baba Levo. Kwa haya ndo mambo ambayo anayafanya. Kwa sababu kwamba kashapigwa tukio huyu, unamchezea Mondi nini? Kwa sababu kwamba jamani walimwengu, yani Zuchu asiandike chochote, ukiandika tu akapigwa tukio. Kwa hiyo Zuchu anatakiwa anyamaze tu kila siku. Huyu akaja akasema kwamba hii kauli ina maana kubwa sana ukifikiria kifalsafa. Huyu akaja akasema kabisa, huyu akasema kwamba kabisa, akasema kwamba itakuwa kauli tata yenye maneno yenye nomino simulizi. Mwingine anasema kwamba kwa hiyo anamaanisha hataki kuwa kwamba kwa hiyo kama anamaanisha hataki kuwa atamvumilia Mondi kwa mashuzi yake tu ya wazi. Mwingine akaja akasema ufala huo, anasema sifanyi na sifanyi ufala huo sifanyi, naamka kabisa mimi ninaenda sitting room kukaa mpaka harufu ishe. Mwingine akaja akasema Zuchu apimwe akili jamani, kwa sababu kwamba tarehe 25 si ndo leo, hiyo nyimbo inatoka saa ngapi jamani? Huyu akaja akasema nani kakwambia tarehe 25? Huyu mwingine akaja akasema kwamba nisaidieni username ya Zuchu Snapchat. Huyu mwingine akaja akasema kwamba usipoangalia simu ameishika Baba Levo. Huyu mwingine akaja akasema WCB wote nao wamekuwa vichaa, maana kila mmoja na lake jambo. Kwa sababu kwamba leo ndo nimegundua hii mbuzi kweli kweli. Kwamba hii ni mbuzi kweli na ni kitoto cha mbuzi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hebu nicheke kwanza mie, kwa sababu kwamba da labda ushuzi wa kitajiri, ushuzi wa hawa hawa wenzetu. Hapana, kwa sababu kwamba mtasubiri sana, kiko wapi? Huyu mwingine akaja akasema anasema pambania kombe mama la mama, kwa sababu asivyo nasikia huko kwenye hali ngumu kweli kweli. Na watu wanasema Aaliyah, watu wanasema Aaliyah ndo sababu ya Zuchu kufuta picha zile zote kwenye akaunti yake ya Instagram, picha zote za Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu alikuwa bado hajaamini kwamba Aaliyah alienda na Diamond Kenya, Aaliyah alienda na Diamond South Africa, Aaliyah alienda na Diamond sehemu mbalimbali. So Zuchu baada ya kufanya uchunguzi wake na kuja kugundua kumbe ni kweli Aaliyah bwana alikuwa na hangout na Diamond Platnumz kwenye sehemu hizo zote ambazo Diamond alikuwa anaenda, basi Zuchu naambiwa kifua kilijaa sumu. Na vile vile ukiangalia sasa hivi familia ya Diamond iko sana kwa Aaliyah. Yani inampa nafasi kubwa sana Aaliyah kuliko Zuchu. Kwa hiyo hicho kitu bwana Zuchu kikawa kimemkwaza sana, na akasema okay sawa, kumbe watu bwana, kumbe mimi wananifanyia mchezo, kumbe mimi sipendwi, kumbe mimi hivi na hivi, unajua zile. Kwa hiyo Zuchu ndo akaamua kuchukua hatua ya kumunfollow Esma, lakini vile vile kufuta picha zote za yeye pamoja na Diamond na za Diamond zote kwenye akaunti yake ya Instagram. Yote hayo anasema ni kwa sababu ya uwepo wa Aaliyah.
Unaona bwana. Lakini kuna Mange Kimambi anasema hapana, Zuchu hana uwezo wa kumnunia Mondi. Yaani Zuchu yeye anafanya vyote lakini hana uwezo wa kumnunia. Unamnunia bosi kweli? Bosi anunui bwana. Na Mange Kimambi anaamini kwamba hizo picha hajazifuta bali ameziachieve, na baada tu ya kutoa hizo nyimbo zake hiyo tarehe 26, basi hizo picha zote atazirudisha. Unaona bwana, atazirudisha. So kama tu vile kakiki hapa na pale kakutoa wimbo wake. Lakini vile vile juzi hapo Esma aliweza kukata simu ya interview ambayo aliweza kupigiwa. Alipigiwa simu bwana na mwandishi wa habari bwana, kutaka kuulizwa kwamba bwana, vipi kuhusiana na wewe pamoja na Zuchu, kuna ugomvi wowote maybe au kuna kitu chochote maybe ambacho kinaendelea, kwa sababu tunaona Zuchu ameweza kukuwa ni follow kwenye akaunti yake ya Instagram, lakini Esma alikata simu kuonesha kwamba labda kuna beef ambalo lipo au kuonesha kwamba bwana tuko pamoja kwenye kiki ambayo anaifanya Zuchu na nini, si unajua tena ule ni mradi wa kakake. Zuchu ni mradi wa kakake, kwa hiyo lazima kitu ambacho kinafanywa na mradi basi familia isupport. Ndio maana aliweza kukimbia hiyo interview. Hakuongea chochote, alipopigiwa tu simu na kuambiwa bwana kuhusu habari za Zuchu, alikata simu pale pale kuonesha kwamba bwana kuna ugomvi kati yake pamoja na Zuchu. Lakini yeye pamoja na Aaliyah, Esma pamoja na Aaliyah wako vizuri, wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy maisha pambe kama zote. Ndio maana hata kwenye shughuli mbalimbali za pale kwenye familia ya Diamond Platnumz, Aaliyah lazima awepo, lakini Zuchu ni nadra, mara moja moja sana, labda kwenye shughuli za Wasafi, lakini familia shughuli za familia basi unakuta mara nyingi yupo Aaliyah. Lakini Zuchu unakuta hayuko pale. Siku moja waje waoneshe kwamba bwana sisi hatuna ugomvi kweli. Kama kweli hawana ugomvi waje waoneshe. Wapige picha, wajikumbatie, wasalimiane vizuri nini, au sio? Waweze kuclear kwamba bwana sisi hatuna maneno hayo ambayo watu wanayaongea, hatuna maneno hayo, maskendo hayo ambayo watu wanayasema. Sisi tuko vizuri, sisi tunaendelea na maisha yetu. Waje wafanye hivyo, nadhani watakilia air. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye jamani, endapo Mola atajalia.